Sijakuelewa.
Utaelewa tu.
Ukapumzike wapi?
Popote pale, kama kaburini, kama wapi, ndaenda kupumzisha akili yangu.
Yote mimi naona umechoka. Sasa sikiliza. Utakapokuwa umekuwa vizuri, utuliza akili yako, utaongea na mimi.
Hakuna cha kuongea na wewe wala cha kuongea na babako. Na kuomba mimi kuanzia leo mimi na wewe basi. Ondoka huko.
Mdogo wangu,
Abe.
na imani utapona. Umenielewa? Utapona, usijali. Panga kuchukulia uji basi, wala upate.
Dada, mimi natoka.
Unaenda wapi?
Naenda huko mbele kwa shughuli ya rafiki yangu.
Hatari. Aya, sawa.
Mama kaenda wapi?
Mama kaondoka.
Kaenda wapi?
Kaenda kwenye kikao.
Kikao?
Eh.
Kikao gani tena?
Kaenda kwenye kikao Kongo.
Kongo?
Eh.
Kwani mama naye ana pasipoti?
Eh? Umesahau jana pale anaseti mitambo yake?
Kumbe naye mama yumo. Makubwa nilikuwa sijui.
Eh? Ulikuwa hujui siku zote hizo?
Nilikuwa sijui shoga yangu, mama naye wa moto.
Ah, na wewe naye kashaondoka shu.
Makubwa haya dada kwa heri.
Mashoga zao.
Jamani. Karibu. Asante.
Unajua nini mwanetu? Afu ujue mwanangu demu akatunzi na mwelewaga kishenzi yani.
Wewe jamaa vipi hapo wewe jamaa jao? Mbona mwelewaje mshikaji mwanangu demu wa mshikaji?
Wanasema shemeji akikutunuku ruka naye. Ruka naye mwanangu. Afu mimi namuelewa kichizi yani. Yaani akilini yani ashaingia kishenzi yani.
Yaani nimekaa hapa mwanangu nimemsubiria yeye atokee kule atokee kule.
Acha usinichi mwanangu. Wewe usinichi gani mwanangu paka unamchukua mwanangu wa demu wa mshikaji? Wewe mwanangu wewe usinichi eh?
Snitch wapi mwanangu? Mapenzi mwanangu, mapenzi yana usnitch mwanangu. Mtu ukimuelewa unamwambia kweli au sio?
Sasa wewe ndo mshikaji na yule ni mshikaji wetu. Yule mshikaji wetu ndo demu wake. Asa mwazani. Wewe yule kama mwazani ni mshikaji wa Watunzi.
Tatizo moyo mjomba.
Sikia wangu mimi nakukataa sasa hivi na wewe. Kwanza kibiti enda kumwambia.
Wewe sikiliza mwanangu. Kumwambia hiyo uongo mwanangu. Nakuona nikandia au sio? Au sisi ni masela ni mashikaji au sio? Wewe sikiliza mwanangu. Wewe nifichie, nituzie mwanangu. Au sio? Wewe kausha mwanangu.
Ah mwanangu una moyo hata kidogo. Una moyo. Wewe moyo gani uliona mwanangu?
Mwanangu.
Una moyo wa chuma au una moyo wa nyama wewe?
Wewe sikiza, mimi na mwachuma ndio maana nikapenda, au sio?
Ah wewe vipi babu jao?
Da.
Bwana Yesu asifiwe.
Shoga yangu niambie.
Yaani nyie sikieni tu hivyo hivyo. Yaani bora hata nyinyi mlivyobaki huko. Yule mama aliyekuja akasemaje? Anatafuta watu sijui wafanya kazi wa ndani, sijui za nje. Hakuna kazi za ndani wala za nje. Yaani tumeenda kule, tumetafutiwa jumba kubwa, wasichana tupo ko. Eti kumbe tunaenda kuuzwa. Wanakuja kuuzwa.
Kuuzwa? Nauzwa? Kivipi tena shoga yangu?
Kwani uelewi maana kuuzwa? Yaani wanakuja wanaume, wanawanunua wanaenda kuwatumia kimwili.
Mungu wangu we.
Yaani mpaka kurudi hapa. Tumshukuru kwa kweli kuniona.
Hii shida sasa. Hadi amfikia huko kuwauza wasichana wadogo kama nyie. Kweli wafanyeni hivyo?
Shoga yangu mimi nilikuwa natamani kama nikasema hapa shoga yangu akirudi na mimi kwamba niende huko huko mjini, lakini kumbe shoga yangu ndo mambo yenyewe kama hayo. Hai mimi tena nishagaili, siendi shoga yangu. Kwa nibaki hapa kijijini kwetu.
Ila pole lakini rafiki yangu, ndio changamoto za maisha. Si unajua kutafutaje kuna kuwaga na changamoto na kutafuta.
Ndio, nishapoa. Yaani sina hamu. Sina hamu. Yaani mimi kurudi tena kule. Aka. Hakuna mtu ambaye atakuja akanishawishi mimi eti niende tena mjini. Hapana.
Nafikiri mlikuwa mnanisubiri kwa muda mrefu. Sasa nimefika hapa.
Wewe vipi? Wewe unamuelewa huyu?
Wewe mchungaji. Leo hatujajipanga chochote kwenda kanisani mwanangu. Alafu washikaji wangu sijawaambia wala nini. Da.
Mwanadamu, usidanganyike kwa uhai ambao unao kwa sasa. Muda wa kuishi duniani ni mchache sana. Hivyo jitahidini turudi kwa Mungu. Jaribu kujitahidi turudi kwa Mungu ili mradi uweze kupata uokovu wa milele. Unajua kwenye Biblia wameandika, asikiaye sauti ya Bwana Mungu na akaifuata atakuwa ni mtu alopata uzima wa milele na kubarikiwa. Hivyo mnafurahi na haya maisha ambayo mnaishi? Kama wewe uliahidi kwamba utakuja kanisani, utakuja na wenzako, lakini mpaka sasa hivi nikafikiri tutaongozana, wewe umekaa tu hapo umepiga stori. Badilikeni. Uhai ni jambo la muda mfupi sana. Jitahidini sana. Ni hilo tu kwa leo.
Hujajipanga nini kwenda kanisani? Wewe mwanangu wa kanisani wewe.
Wasi wanangu mimi sijawaambia. Wao mwanangu nilipanga niwaambie kila kitu mwanangu. Sema ndio hivyo mwanangu, sio vipi mwanangu? Ah, sema achana naye mchungaji mwenyewe jao mwanangu, si unajua?
Sema unajua nini? Unajua kaongea vitu vya pointi sana. Yaani kama una D mbili mwanangu uelewi. Lakini kama unazo zote D mbili unaelewa. Mimi nimemuelewa kichizi. Wewe unajua mwanangu hujasoma, kwa hiyo huwezi kuelewa.
Au sio mwanangu?
Masuala ya mwanangu, masuala ya dini ni hatari.
Oh, sikiliza shida nini mwanangu? Mimi nilikutana naye. Oh, akanipigisha magoti akaniombea, sijasikia msisimko wala nini, nikajua huyu mchungaji mwongo. Yaani pale mashetani mapepo yangenisimama angekuwa mchungaji kweli yani. Kama mposa kule mbele. Si unaona watu wanaombea wanaanguka.
Wewe elewa mwanangu, leo wewe sikia msemaje? Mstari wa 28 ya Torati.
Oh, sikiliza sasa, atakukutana siku nyingine atakwambia Taurati sijui mstari wa 12.
Sema baridi fresh, mimi nimemuelewa hivyo hivyo fresh tu.
Oh, vipi mwanangu? Mimi demu wangu mimi namsubiria hapa kwa hamu.
Ah bwana, wewe utajua mwenyewe, nimeondoka zangu bwana.
Kwa mwanangu unanikataa sio?
Naona ukataa.
Ah, sema wangu ondoka, mimi namsubiri demu mwenyewe atokee hapa sio.
Baridi nikataeni, kwani kuna shida gani? Mimi nasubiri hapa hapa.
Odi. Odi.
Wewe chizi unataka nini hapa?
Maji, maji.
Toka hapa.
Maji ya kunywa, naomba maji.
Hebu toka hapa. Usiniletee balaa sasa hivi. Kote ulikozunguka huko hujaona nyumba mpaka uje kuomba hapa maji.
Maji. Kidogo maji.
Usiniletee utala wako, umenisikia wewe?
Naomba maji, naomba maji, maji.
Hebu toka. Toka.
Maji, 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 maji. Maji ya kunywa.
Muone kwanza.
Maji.
Wewe.
Maji ya kunywa.
Toka hapa.
Rafiki yangu. Maji.
Mimi na ushoga na wewe.
Naomba maji.
Mimi rafiki yako wewe. Mimi na rafiki na wewe toka lini?
Ujue naishi na watu wabaya. Wabaya.
Unasemaje mbona sikuelewi?
Maji ya kunywa. Naishi na watu wabaya. Naomba maji kidogo.
Kwani sijui mnajuana?
Dada anaongea nini? Hapana we dada, mimi toka nikajuana na machizi.
Oya mzee Mkofya, mzee Mkofya, mzee Mkofya kamua. Mzee Mkofya, mzee Mkofya, mzee Mkofya kamua. Yeah, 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 yeah. Oh, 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 oh. Mzee Mkofya, mzee Mkofya, mzee Mkofya kamua.